Radio, na haya yanalenga kushinikiza kuhusiana na mimba na ndoa za utotoni, vitendo vya ukatili ambavyo amekuwa akifanyiwa mwanamke. Tunajua kwamba kuna wanawake pia mabinti wamepoteza ndoto kwa sababu ya mimba na vitendo vya ubakaji. Vipigo kwa mwanamke pia vimekuwa vikifanyika, lakini mwanamke amekuwa akikatiliwa kuhusiana na uchumi. Tunaangalia pia fursa za kiuchumi kwa mwanamke, na tunavyofanya hivyo, tunafanya hivyo kuelekea siku ya kesho, siku ya mwanamke jasiri ambayo inaandaliwa na Machesha Radio na itafanyika Home Ground Hotel kuanzia pale saa 12 jioni mpaka saa 6 za usiku. Kutakuwa na tukio maalum. Kwa hiyo matembezi haya yanalenga jambo hilo kuelekea siku ya mwanamke jasiri ambayo inaandaliwa na Machesha Radio.
Ni siku ambayo tulikuwa tumeiandaa kwa ajili ya mwanamke jasiri. Nia kubwa ni kumsaidia mwanamke wa mkoa wa Katavi kuweza kupambana katika mimba na ndoa za utotoni, lakini pia ukatili wa kijinsia. Tunaamini kwamba mwanamke ndiyo nguzo imara katika nyumba. Dada zangu mnaosoma, nataka niwape jambo. Leo mmetembea, sio kwamba mmeacha masomo darasani, sawa? Lakini leo kitu mlichokifanya, kwanza mmekwenda kujifunza namna gani mwanamke anatakiwa kusimama yeye mwenyewe, sawa? Sasa hivi mnasoma, lakini nguzo pekee ni elimu kwenu nyinyi wanawake. Mkisema mwachie hapo hapo elimu yenu, basi kutoka hapo mlipo matatizo mtakayokutana nayo huku nje ni makubwa zaidi. Kwa mnatakiwa mshike elimu, msome, muache kukimbilia mambo yale ya juu zaidi. Si mnayafahamu mambo ya juu eh? Yale tu yaache. Tukienda huku mtaani utakuta kuna wanawake wenzenu wana umri mdogo kama wa kwenu, tayari wameshakuwa na watoto wadogo, wamekatisha elimu zao na hawaendelei tena na maisha yao wala na elimu. Kwa hiyo unakuta maisha yanakuwa ni magumu kwa upande wao. Kwa sababu gani? Wamekimbia elimu na wamekimbilia mambo mengine makubwa ambayo hayafai kwa upande wao. Kwa ninachowasihi wadogo zangu, muendelee na masomo, msome mpaka level ya mwisho. Tunajua elimu haina level ya mwisho, si ndio? Lakini mkasome mpaka level ya mwisho ambapo sasa wewe mwenyewe ukisema hapa nilipofikia inatosha. Kama mnakumbuka, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan alifanya ziara yake hapa mkoa wetu wa Katavi. Alipofika hapa alipata fursa ya kuweza kutembelea hospitali yetu ya rufaa ya mkoa. Alikutana na mambo kama hayo, baadhi ya mabinti ambao wameweza kujifungua akiwa na umri mdogo sana, jambo ambalo lilimfadhaisha na kukasirika sana na kutoa maagizo mkoa kama mkoa uweze kupambana na kuweza kutatua changamoto hii. Sisi kama redio ni kuhakikisha ni namna gani inaweza ikaonesha njia kwa upande wa serikali, lakini njia kwa upande wa jamii, namna gani ambapo wanaweza kupita kwa ajili ya kuweza kutatua changamoto hii, at least kupunguza kwa kiasi fulani. Na ndio maana ameona tumekuja na kampeni hii ya kupinga mimba na ndoa za utotoni, lakini pia ukatili wa kijinsia. Nia yetu kubwa ni kuhakikisha mwanamke wa mkoa wa Katavi kujisimamia mwenyewe katika haya mambo, kuhakikisha familia yake inapambana na hizi changamoto. Mwanamke kama mwanamke ni kuhakikisha watoto wake wa kike, lakini pia watoto wake wa kiume katika masuala ya ukatili wa kijinsia, kuwapatia elimu iliyokuwa bora katika ndani yao ya nyumba, kuhakikisha mtoto kama mtoto anapewa elimu ya uzazi, elimu ya familia. Lakini siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 3 ndo siku ya hitimisho ya swala hili la kampeni ya mwanamke jasiri, ambapo kama taasisi ya Machesha FM Radio tumeiandaa pale Home Ground. Tunakaribisha wanawake wote wa mkoa wa Katavi. Wanawake wa mkoa wa Katavi wanakwenda kupata elimu. Kuna elimu imeandaliwa ambayo inakwenda kutolewa siku ya kesho kwa wanawake wa mkoa wa Katavi, ambapo watapewa kupewa elimu ya uzazi, elimu ya saikolojia na afya, lakini pia elimu ya saikolojia na elimu ya fedha na mikopo, pamoja na biashara na viwanda vidogo vidogo vya ujasiriamali. Kwa hii ni fursa kwa wanawake wa mkoa wa Katavi kuweza kuitumia, lakini bila kusahau kampeni hii hatujafanya sisi wenyewe. Kuna baadhi ya watu ambao wako nyuma wameweza kutushika mkono.
Na mimi kama meneja wa Yas katika mkoa wa Katavi naunga mkono 100% kwa kama matukio kama haya ya kuwanyanyua wanawake na kuwawezesha na kufanya kitu cha muhimu, tutakuwa bega kwa bega.
Naitwa Elizabeth Pius Kasela, ni mwenyekiti wa Baraza la Vijana Chadema mkoa huu wa Katavi. Na katika kutambua siku muhimu kabisa ya wanawake, naomba niwakumbushe mkurugenzi, hata kwenye siasa wanawake wanaweza kuwa viongozi. Msifikirie tu maofisini na nini, hata kwenye siasa Na kila maisha yetu ni siasa. Kwa hiyo ni wasihi wanafunzi ambao mko mashuleni na nyinyi mfikirie kuingia kwenye siasa ili tupambane kusukuma gurudumu hili la maendeleo na wanawake wote kwa ujumla. Tunapoelekea siku yetu muhimu kabisa ambapo kilele itakuwa tarehe 8 Machi, niwasisitize tu wanawake wenzangu, tuendelee kupaza sauti kupinga ukatili wa kijinsia, kupinga mimba na ndoa za utotoni. Tunaamini wanawake wengi mmeficha watoto wenu majumbani. Uongo uongo? Hamwapi haki zao, hamwapi stahiki zao. Lakini mpo wanawake hapa mnawanyima waume zenu nyumba. Uongo uongo? Nitumie fursa hii kuwaomba wanawake, tunapopinga ukatili huu, basi tupinge na ukatili wa kuwanyima unyumba waume zetu manyumbani. Wanawake safi si safi?
Naitwa Filipina Agusti wa Songa Mbele, kwamba wamama tukiamua tunaweza. Tunaweza kufanya mambo mazuri, tunaweza kuzitengeneza familia bora. Kama unavyojua mama ndio kila kitu nyumbani. Mama akilega, familia yote inalega. Kwa hiyo wewe binti ulioko hapa ni mama wa kesho. Kama ni mama wa kesho, basi anza kutengeneza msingi wako mzuri leo. Ina maana ukiwa binti mzuri na mama mzuri wa kesho atakuwa ni wewe.